Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea kujumuika pamoja kwenye kipindi Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI, na kila wakati ambapo ukiona kipindi hiki cha Mwanga Uongozini unajua ni masuala ya uongozi, kwa sababu tunajua tukiwa na uongozi bora, bila shaka masuala mbalimbali katika jamii yataenda kwa njia shwari kabisa. Tunapoelekea mwaka 2022, bila shaka ni vizuri tuweze kutathmini baadhi ya viongozi ambao wameweza kuonyesha nia zao za kuweza kuwania viti mbalimbali, na ndiposa siku ya leo tumekita kambi katika kaunti ya Uasin Gishu, na yule ambaye yuko katika kipindi hiki siku ya leo ni Mheshimiwa Hellen Jeptoo ambaye anawania ama anatumai kuwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu. Basi tuko naye hapa siku ya leo aweze kutuelezea ni mambo gani ambayo angependa kuwafanyia wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Naam, Mheshimiwa, kwa hivyo najua kuna mtazamaji ambaye anakuangalia kutoka kaunti ya Uasin Gishu na angependa kujua, je, Mheshimiwa angependa labda kuweza kutufanyia nini? Lakini hata kabla ya hapo, kwanza ni changamoto gani ambazo umeziona katika kaunti ya Uasin Gishu?
Changamoto nyingi ambazo nimeona watu wanapitia hapa na pale, sana sana vijana na kina mama.
Naam.
Na nitaanza na vijana sababu as much as mimi ni mama, bado niko kwa vijana, niko kwa ile bracket ya vijana.
Kwa ile bracket ya vijana. Naam.
Saizi unaona vijana wengi wanamaliza shule hawapati kazi. Vijana wengi wanakuwa involved na mambo ya madawa za kulevya, hata kama hawafiki hiyo level nyingine, addiction ya pombe. Kuna jambo lingine ambaye jamii haitaki kuongelea sana, but ni jambo ambalo liko na inaendelea kuja na inaanza kuingia ndani sana. Jambo la, sijui nitaisemaje kwa Kiswahili, but sijui Kiswahili inaitwa ushoga. Hiyo mambo imeanza kuingia kwa jamii, na sisi kama jamii ya Kiafrika ya mahusiano ya jinsia moja, asante.
Aha. Naam, naam. Aha. Mahusiano ya jinsia moja haya. Naam.
Imeanza kuingia na ni kama tuko in denial, hatutaki kuikubali, hatutaki kuembrace, ni kitu imefika tayari na tunafaa kuiaddress mapema.
Naam, na ni swala ambalo ni muhimu sana umeweza kulitaja pale hivi. Unafikiri ni vipi kama vile ambavyo umesema hususan kwa jamii za Kiafrika ni jambo ambalo halikuwa labda limesikika sana. Ni vipi ambavyo linaanza kujipenyeza katika jamii zetu na katika wakazi wetu wa Kiafrika?
Najua naomba kiti ya kuwa kiongozi. Kuna vile kupitia ofisi yangu tunaweza jaribu kuikata na pia tuanze kuelimisha wazazi. Ili ni jambo ambalo imeanza kufanyika na tunafaa tushikane wote mikono ndio tuweze kuidetect mapema. Unajua mtoto haezi kuwa tu afike 18 years ama afikishe miaka 20 ati ndiye aanze. Hii ni kitu ambayo inaanza kujiingiza kwa mtoto akianza kama bado anakuwa. Maybe miaka 9, miaka 10, 12, inaanza polepole. Na kama mzazi hawezi detect mapema, ama maybe mzazi, unajua kwa sisi wazazi wa Kiafrika ni ngumu sana kuiaddress. So hapo sasa inanipeleka kwa one of the agendas kwa manifesto yangu. Njia rahisi sana ambaye naona itaniwezesha kufikia watu na kuwasaidia, nitakuwa na ofisi katika kila ward. Uasin Gishu ina ward 30. Na nitajaribu nikuwe na ofisi within hiyo miezi 6 ama miezi 12 after nimechukua ofisi, nda make sure tumejenga hizo ofisi. Na hiyo ofisi itakuwa ofisi 2 na hall. Si kubwa sana but hall ambaye watu watakuwa wanakutana kuongea, watu watakuwa wanakutana kuelimishwa, watu watakuwa on different days. So hiyo ofisi ya kwanza itakuwa na mwakilishi wa kina mama, ingine itakuwa na mwakilishi wa vijana. Na one of the things tutakuwa tunafanya kwa hiyo ofisi ni trainings. Tutakuwa tunafanya trainings ya kina mama, tutakuwa tunafanya trainings ya vijana na pia kuongelesha. Sasa mambo kama hiyo yenye nimetaja, kama mama umeona dalili kama hiyo, sio lazima we mwenyewe uaddress. Tunaweza pata good counselors wenye professional counselors, na tutashirikiana na makanisa na tuanze kujua mtoto ndiye afikie hapa, ni nini imemsukuma afike kiwango hiyo. Nimekwambia nimekuwa nikijihusisha sana na mambo ya kusaidia vijana na nimekuwa na interaction na wasichana wengi ambayo wamejihusisha na Na nimejaribu sana kuelewa kutoka kwao kwa undani ni nini ilikusukuma ukafika hapa. Na wasichana wengi ambayo wako hapo ni between the age of 18 and 27 wenye najua. So badala ya kuwahukumu ni kuketi chini na wao na kuwauliza ilitokea wapi. Na 95% ya wasichana wenye nimeongea na wao wanasema walibakwa wakiwa wadogo. Na hawakubakwa na watu wa nje, walibakwa wengine na baba zao, wajomba zao ama kaka zao. So wakakuwa na hiyo hatred, wakakuwa na hiyo chuki kwa opposite sex. Sasa unaona, kwa sababu haezi ongelea kitu kama hiyo, na hiyo chuki tayari imepandwa ndani yake. So the best atafanya ni kuona naweza kuwa na mwanamke na bado tu nikuwe na.
Naam.
Lakini sasa unaona tukiwa na centers kama hizo zenye wanajua nikienda pale nitasikizwa.
Kweli.
Nikienda pale kuna mtu atanipatia sikio, nitaongea shida zangu, watanielewa na watanisaidia. Hiyo itasaidia sana. So pale tutakuwa na watu ambaye watasikiza watu na shida zote. Tukiongelelea mambo ya domestic violence, si wanawake peke yake wanachapwa, hata wazee pia wanachapwa. Na mtu unapata watu wamekuwa na hii issue ya domestic violence mpaka wanafika extent yenye mtu ameanza kusema nitakuua, nitakuua, nitakuua siku moja. Watu wamejiua sana. Ukiangalia rate ya vifo ambaye zimetokana na mambo ya domestic violence kuanzia wakati mambo ya corona ilianza ni mingi sana. Ni kwa sababu watu wako na shida zao, lakini hawajui wataambia nani. But umeona sasa ile ofisi wakujua kuna ofisi ya mama county mahali. Mahali nikienda nitasikizwa, na nikisikizwa ndapatiwa solution. Kama ni kijana ako na depression zake anasema mimi nimeamua nitakunywa madawa juu wanisikizi wanielewi. Unaweza shindwa kuongelesha watu wenyu, familia yako, unaweza shindwa kuongelesha marafiki zako juu watakucheka. Lakini unajua ukienda pale kwa ofisi ya mama county kuna mtu, kuna pastor anaweza kukuombea juu tutakuwa na ushirikiano wa karibu na makanisa tofauti tofauti. Kanisa zote zitakaribishwa, wale pastors wako free watakuwa pale. Ukishafanyiwa counseling session umekuwa sawa, bas unaombewa, na kama ni capital ndio shida, tuone vile tunaweza saidia kubadilisha tu mambo kwa jamii na kufanya maisha iwe bora.
Na vyema kabisa mheshimiwa, na vile vile lazima vile vile tuweze kuguzia, kwa sababu umeguzia swala hilo la changamoto ya ukosefu wa ajira. Wewe kama mwakilishi wa kike, lakini vile vile umesema kwa katika hiyo bracket ya vijana, na vijana wengi sana najua katika Uasin Gishu wanashangaa itakuwa vipi, kwa sababu nafasi za ajira zimekuwa chache sana. Labda unafikiri ni vipi ambavyo tatizo hili linaweza likaangaziwa? Ni labda mbinu gani ambazo unaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba vijana wengi na vile vile labda wanawake wako na nafasi za kuweza labda kujipatia kipato cha kila siku?
Ukiangalia kwa ofisi ya Mama County, kuna pesa ambayo huwa inakuanga imetengwa kwa ya vijana, kina mama na watu walemavu. Sijui kama imewafikia ama bado, lakini mimi nitajaribu niwezavyo hiyo pesa ikuwe inawafikia, kwa sababu kuna kitengo ambaye ni ya vijana, kuna kitengo ambaye ni ya kina mama na kuna kitengo ambaye ni ya watu walemavu. So ikiwafikia, kukutanisha pia na ile training, but pia vijana wengi wetu saizi wamesoma, so wanataka tu guidance kidogo sana na wapate hiyo capital.
Naam. Na labda wakipata sasa hiyo capital ambayo unasema, ni vipi ambavyo labda ni mambo gani ambayo labda wanaweza wakafanya? Ni nafasi zipi ambazo labda wanaweza wakaenda kuwekeza? Ni nafasi zipi ambazo zipo za uwekezaji? Kwa sababu kuna wengi sana ambao vile vile wanalalamika ya kwamba japo tunaweza tukaenda tukafanya, lakini hawajapata ile nafasi labda ya kuweza kujua vile ambavyo wanaweza wakatumia hizo hela.
Kuna ukulima, wanaweza fanya ukulima, yeah, wanaweza, kuna biashara nyingi wanaweza fanya. Yeah, wanaweza nunua, wanaweza kwa hiyo group yao, wanaweza chukua, wanaweza weka pesa pamoja, alafu wanunue hata matatu ikuwe inawapatia pesa. Lakini ukulima zaidi. Uasin Gishu tumebarikiwa.
Naam.
Hakuna utajiri
Yaani kaunti ya ukulima.
kaunti ya ukulima. Tunaweza fanya ukulima kabisa na tukue matajiri.
Naam.
Ni vile vijana tu wanafaa waelekezwe na waambiwe.
Na kwa muda mrefu vile vile huu ukulima umekuwa na changamoto kubwa sana mheshimiwa, kwa sababu ya labda vile ambavyo gharama ambazo labda wakazi wengi sana ambao ni wakulima wanapitia.
Na
Alafu vile vile wanatetea kwamba ile faida vile vile tena inakuwa iko chini tu sana. Tunapoelekea mwaka ujao, unafikiria kwamba inaweza ikafanyiwa mabadiliko vipi?
Naamini sasa Mungu akipenda, majaliwa, tukipata next president sasa anatoka Uasin Gishu County, ataangalia hiyo maneno, ataangalia maneno ya maziwa, wataangalia at least wakulima wa maziwa pia wakuwe wanapata kulingana na, unajua saizi bei ya maziwa iko, ile bei wanauza nayo ni kidogo sana kulingana na ile process yote wamepitia.
Naam.
Kulea ng'ombe mpaka ikupatie maziwa uuze ina take process. Yeah. Bei ya mahindi, bei ya ngano. I'm sure hiyo itakuwa one of the priorities of our next president.
Naam.
Yeah, so kuna hope.
Kuna tumaini.
Yeah, kuna tumaini from next year wakulima watakuwa na wataona mwanga kidogo.
Aha, nawe.
Najua wakulima wanalia, lakini najua wataona mwanga kidogo kuanzia next year.
Naam, tukimalizia malizia kwa sababu naelekezwa kwamba muda wangu labda umekuwa muda wetu unaendelea kuyoyoma kabisa, lakini unavyoangalia hii nafasi ya mwakilishi wa kike vile ambavyo ilivyo na rasilimali ambazo labda zinatolewa katika hii afisi, unafikiria kwamba zimetosha? Una pendekezo gani labda kwa wabunge, labda kuna vile ambavyo kuna rasilimali ambazo zinahitaji kuimarishwa ili kuweza, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa wakiteta vile vile ya kwamba japo tuna hizi nafasi za mwakilishi wa kike, lakini unakuta ya kwamba labda kule kuwezeshwa kuweza kufanya mabadiliko ama kuweza kukua na ile utendakazi pale mashinani inakuwa ni ngumu kwa sababu labda rasilimali ni haba.
Inategemea sababu nimezunguka kidogo, najua ndio tumeanza tu kujionyesha kwa watu, na changamoto kubwa sana ambayo napata naulizwa na watu hawaelewi haswa kazi ya hii ofisi ya mwakilishi wa kina mama ni nini, sababu hiyo inaonyesha kabisa hakuna kitu ambayo imewahi wafikia ama wajaona chochote.
Naam. Naam.
So kabla nianze kusema inatosha ama itoshi, nangoja kwanza nifike pale nione, sababu mimi najua mimi ni mtu wa kutenda. Najiamini nikifika pale ile itakuwa hapo, tuanze nayo. Tukiona tumefinyika sasa ndio from there tuanze kupiga kelele. Siwezi anza kusema na sijafika pale, nijue ni kiasi gani, nijue watu wangu wanahitaji so hapo siwezi sema sana, lakini nangoja maybe nifike.
Naam. Mpaka kwanza uingie pale mashinani kabisa.
Mpaka niingie kwa ofisi nijue ni ngapi imetengewa na demand ni kiasi gani.
Kwa ofisi. Naam. Aha. Naam. Ni kipi ambacho labda wale wakazi wanahitaji? Ehe.
Yes, ambaye inaweza wafikia vizuri na uone kweli imefanya kitu.
Naam, bila shaka ni vizuri vile vile kwa sekunde ama kwa dakika kama moja hivi uweze kuzungumzia swala nzima na umuhimu wa wananchi kuweza kuhakikisha kwamba wamedumisha amani, wamedumisha umoja, wamedumisha uwiano, licha ya kwamba labda kutaweza kuwa na maoni tofauti tofauti na vile vile labda mielekeo tofauti tofauti ya kisiasa. Unaweza kuambia vipi wananchi?
Nitaanza na vijana. Vijana ndio wanatumiwa zaidi tunapoelekea kwa hii msimu wa siasa. Wanatumiwa, lakini ningependa kuambia vijana kitu moja. Mimi kama mwanasiasa leo nitakuja nikupatie 200, nikupatie 300, nikupatie 500, alafu unipigie kura ama unipigie kelele, ufanye fujo juu yangu. Haya, baada ya hiyo nikishapata hiyo kiti ambaye nataka, ni utaniona tena? So point ambaye najaribu kusema hapa ni kwamba vijana tumesoma, tumechanuka, na saizi venye our deputy president anasemanga Wakenya si wajinga. Tunajua tunachotaka, tunajua masaibu yote ambayo tumepitia, tunajua changamoto zote ambazo tumepitia, na tunajua tumekuwa victims sana. Wanasiasa wanakuja, wanatununua na wanapotea. Jameni, saizi wacha tusinunuliwe. Saizi wacha tukue wananchi ambaye wanajua ile kitu wanataka. Sikiza kiongozi wako, wacha akuelezee mambo ambaye anapanga, na uombe pia Mungu akupatie hekima na maarifa ukaweza kujua huyu nikimchagua mabadiliko itakuja ama hapana. Na kina mama pia, kina mama wacha tuchukue mstari wa mbele kuombea amani, kuombea nchi yetu na pia kuongelesha vijana wetu.
Wacha tusifanye siasa ya fujo ama siasa ya pesa. Wacha tufanye siasa kwa sababu pia viongozi, najua nilipokuwa naanza siasa nilikuwa najiambia mimi nitaongelesha watu na nitawa convince, lakini hakuna Mkenya utamwongelesha akusikize bila we kumlipa. Kama we ni mwanasiasa na unaomba kura, lazima umlipe akusikize. Sasa wacha nikuulize Mola, leo nimekuja nimekulipa unisikize. By the time ninafika 2022 August, ndakuwa nimetumia more than 15 million. Hiyo pesa ni zangu, nimefanya kazi, nimetafuta. Sasa after umenipatia hiyo kiti,
Utarudisha hizo pesa zako?
lazima niende nirudishe pesa zangu. Wacha tuambiane ukweli, lazima niende nirudishe pesa zangu, sababu pia wewe haukuniamini uniambie haya sawa, wacha nikuandike hii kazi, uende ukuwe mwakilishi wangu, umake sure wewe kama kiongozi wangu, make sure kenye ni yangu huko chini utafikisha. Na tu sign MOU.
No.
Yani ingewezekana leo ni sign MOU na kina mama wa Uasin Gishu, ni sign na vijana na watu walemavu, na waniambie mama, tumekuaminia na wacha tushikane sasa. Fika na umake sure umetuwakilisha. But sasa saizi Wakenya wananunuliwa. Siasa ni pesa. Siasa ni pesa. So nikuje niwanunue, munipe kazi, nirudishe pesa zangu. Na ndio kwa maana sana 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 watu hawafanyiwi kazi vile wanataka, watu hawaridhiki na viongozi wao, kwa sababu wa viongozi pia wanagharamika.
Kwa hivyo tatizo linaanza pale kwa mwananchi, kwa sababu mwananchi mwenyewe anataka wewe ukikuja umpatie hela.
Tatizo linaanza pale. Nimpatie hela, nimnunue, nimuhonge. Hiyo yani hata siasa yenyewe ni corruption. Sio safi, ni corruption. So naomba tu wananchi, wacha tuwe na hekima, tujue viongozi wa gani tunawachagua. Kwanza viongozi wa kushika microphone na kuanza kuongea mambo machafu machafu. Tunachafua jamii. Tuko na generation ya watoto. Mtandao siku hizi watoto wanasikia kila kitu. Wacha tulinde jamii yetu. Wacha tuchague wanasiasa ambaye ama viongozi ambaye wako na ethics, wenye wanajiheshimu, wenye wanajua kabla uitwe kiongozi, kuna wengi sana wanakuangalia wewe kama kioo yao. Kuna wengi sana wanakutegemea wewe kama kiongozi wao wakufuate ile mambo unafanya. Yeah. So yote ni narudisha yani mpira kwa wananchi.
Wow. Paul Kagi mwenzetu anatuandalia kile kitengo cha viongozi tajika kabla ya kuweza kutamatisha kipindi hiki. Paul Kagi, tujuze nani ambaye anatupambia kitengo hiki kwa siku ya leo.
Na basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuahidi ni kwamba leo tunamwangazia huyu anaitwa Angela Merkel, Chancellor wa Ujerumani. Amekuwa kwa uongozi wa Ujerumani kwa muda mrefu na yeye ni mwanamke. Hebu tuangalie historia yake ili uweze kumwelewa vizuri zaidi. Angela Merkel alizaliwa kule Hamburg, West Germany, Julai 17 mwaka 1954. Amesomea fizikia au physics katika Karl Marx Uni kati ya mwaka 1973 na mwaka 1978. Amefanya kazi kadha wa kadha. Kazi ya kwanza ni mwaka 1986 ambapo amekuwa ni mwanasayansi wa utafiti katika mwanzo mwanzo wa taaluma zake. Mwaka 1989 Angela Merkel, mpenzi mtazamaji, amekuwa akijiunga na siasa wakati huo, na mwaka 1991 akawa waziri wa wanawake na vijana. Natumai basi uangalie hapa, tunaona kwamba kuna wizara ambayo inaitwa Wizara ya Wanawake pamoja na Vijana katika nchi ya Ujerumani. Mwaka 1994 akawa ni waziri wa mazingira na mwaka 2005 akachaguliwa kuwa chancellor wa Ujerumani. Huyu anakuwa ni kama rais tu, cheo chake ni kama cha urais. Na mwaka 2007 akawa rais wa Muungano wa Ulaya au EU, mataifa ya Ulaya yakiungana pamoja. Amekuwa ni rais mwaka 2007 na kwa sasa tunavyozungumza ameshatangaza kwamba hatagombea muhula wake wa tano mwaka huu kama chancellor wa Ujerumani. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba amekuwa uongozini kwa mihula mitano akiwa mwanamke. Right? Na huo ndio mwisho basi wa sehemu ya uchambuzi, lakini kabla kuondoka kuna maneno ambayo Angela Merkel amezungumza, amenakiliwa. Kwanza kabisa kuna wakati amesema, when it comes to human dignity we cannot make compromises. Pia amesema wakati fulani, you could certainly say that I have never underestimated myself.
There is nothing wrong with being ambitious. Angela Merkel ameshawahi kusema, remember, openness always means risk. To begin something new, you need to let go of the old. And most of all, nothing should be taken for granted. Everything is possible. Na mwisho kabisa, democracy must be our answer to terrorism. Na basi ndo mwisho wa sehemu hii ya viongozi tajika katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Hadi wiki ijayo, mimi ni Paul Kagi. Kwaheri.
Naam, shukrani sana bingwa kwa kitengo hicho mufti kabisa Bi Hellen Jeptoo anayewania mwakilishi wa kike kaunti Uasin Gishu mwaka 2022. Shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Tunatumai ya kwamba Mkenya na vilevile mkazi wa Uasin Gishu ameweza kukutazama na bila shaka ataweza kufanya uamuzi ambao ni bora zaidi tunapoelekea uchaguzi wa mwaka ujao. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi na bila shaka tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you.
Kufikia hapo basi ndipo tunatamatisha kipindi cha Mwanga Uongozini kwa siku ya leo. Shukrani sana vile vile kwa kuweza kufuatilia. Tunapoelekea mwaka uchaguzi wa mwaka ujao, tafadhali mtazamaji hakikisha kwamba unaendelea kuzingatia na vile vile kutathmini viongozi mbalimbali ili uweze kufanya maamuzi ambayo bila shaka hautaweza kuyajutia. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi cha siku ya leo, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.